Mgongo. Nikiingia hapa nilikuwa naumwa, nikiingia hapa nilikuwa naumwa na mgongo, nikaumwa na mgongo karibu mwaka mzima, ilikuwa inakuja inaenda. Tangu nikuja hapa nimeisikiza miezi kama 6, sijawahi umwa na mgongo. Alafu shuhuda ya pili, nilikuwa na shida ya tumbo. Tumbo ilikuwa inafura, inanuma mpaka nalala chini. Nimeisikiza kwa miezi 6, tumbo imepotea kabisa. Shuhuda ya tatu, kuna kitu ilikuwa inapita kwa kifua wangu kutoka huku kwa uchungu mpaka nalala. Nimeisikiza kwa miezi mingi, hiyo kitu imepotea. Ushuhuda wangu ni hiyo.
Yesu makofi. Punguza. Piga Yesu makofi mazuri. Karibu.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbele yenu muite Linet Kwamboka Ondiba. Nami namshukuru Mungu kwa yale amenitendea. Last week nilikuwa hapa nikashuhudia, nikasema nilikuwa nimekaa miaka mingi sana bila kuenda nyumbani. Hata watu wa nyumbani walikuwa wamesema nimekuwa mpotevu wa Nairobi. Bwana asifiwe. Lakini tangu niingie haya madhabahu nimeenda nyumbani Disemba venye nilienda ni mwaka wa pili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Furaha nyingine ya kwamba nilikuwa na kijana wangu ambaye alifanya form 4. Huyo mtoto tangu alipita class 8 vizuri, nikampeleka shule. Alikuwa anasoma St. Peter's Nyakemincha, inapatikana upande wa Nyamira. So wakati nilipeleka huyo mtoto hapo alikuwa vizuri. Akafika form 2, mtoto akaanza kudrop. Akikuja hata nyumbani, wakikuja likizo, mtoto achukui kitabu hata aangalie. Namuuliza, "Hey, Elvis, kwani wewe huwezi ukasoma hata?" Anapendanga kuniita Mokoro. Ananiambia, "Mokoro, wewe usijali, siwezi nikakuleti down." Namwambia, "Huwezi ukanileti down aje? Sijawahi ona ukishika kitabu. Unasomea tu huko shule unamalizana nayo." Akaniambia tu, "Wewe ngoja tu." So nilikuwa nagombana na yeye mara kwa mara, lakini hata kama nilikuwa nagombana na yeye, nilikuwa nikija hapa nakuja kwa madhabahu namlipia sacrifice, namtolea sacrifice, nimeng'ang'ana kumtolea sacrifice, but Mungu ni mwaminifu, unapomuomba hata kuacha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hakika Mungu hakuniaibisha. Mtoto venye matokeo ilitokea, mi nilikuwa soko, yeye alikuwa nyumbani. Akanipigia simu akaniambia, "Mokoro, sasa venye ulikuwa unashinda kunigombanisha, ukuje na kuku kutoka hapo." Nikamwambia, "He, hata usiniambie, juu ukiniambia naweza nikaanguka hapo, acha nifike kwa nyumba." Bwana asifiwe. Nilifika tu kwa nyumba akaniambia, "Mokoro, unajua niko na B plane." Bwana asifiwe. Nilifurahia sana, nilifurahia nikasema, wa Mungu ni mwaminifu, haya madhabahu yamenitetea. Mbarikiwe.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Nami naitwa Masi, niko na ushuhuda. Last month nilikuwa kwa ndoa yangu, hatukuwa tunasikilizana juu ya church, lakini imefika leo asubuhi tunakatazwa tuende tu Catholic. Hata na watoto wakakatazwa, wakaambiwa wasiende hiyo kanisa. Akasema wewe ndio nimebaki na wewe na ninaendelea kukufuata, usiende hiyo kanisa. Lakini leo ushuhuda ni kwamba amesema ameamuka leo akaniambia tuende church, na alikuwa hapa ingawa ametoka, lakini alikuwa ameingia peke yake. Ushuhuda ingine ya pili, tulisimama na mtoto wa bradangu katika mtihani yake alipata A minus.
Wow, sifa na utukufu ziwe tena kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena. Mi ushuhuda wangu, last week on Friday nilikuja hapa. Babangu alikuwa ameshikwa ni Wednesday. Sasa ilikuwa kesi kubwa sana yenye angeweza nini kutoka. Sasa walikuwa on hiyo Friday wamweka kotini.
Wakasema vile babangu ameandikishwa statement, inasemekana kwamba anaenda kushikwa na hawadhani kama anaweza toka kama ako mzima kulingana na umri wake. Sasa wakatuambia, wakaongea na askari wakasema aita tumshikie bond na 100,000 ama tupeane title deed ya shamba ili kesi babangu akishindwa kesi wachukue shamba yetu. Tukakaa, alafu tena wakatuambia kama imeshindikana hivyo, badala ya babangu aende kotini tutoe hongo ya 50,000. Mi nikakuja hapa hiyo Friday nikaongea na pasta. Ukweli pasta aliniekelea mkono akaniombea. After maombi akasema kila mtu aende kwa nyumba yake. Mi nilienda hadi kwa nyumba, hadi sikukaa, nilikuwa bado hata sijakaa. Vile niliingia tu kwa nyumba nikasikia simu kutoka nyumbani, simu ya bradhangu. Bradhangu akasema ukweli babangu ametoka bila hata kulipa chochote. Nashukuru Mungu sana.
Lakini mlimwambia aje vituko.
Tulimwambia saa yako tu kwa nyumba.
Nani alikuwa hapo huyu dada akiwa hapa? Baba yake alikuwa afungwe life in prison. Life imprisonment. Kesi ya defilement hauwezi ukawekwa. Unafungwanga milele. Madhabahu inakutetea.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Amina. Hizi sauti mbona mkwangi kwa kwaya na praise and worship na hizi sauti zote?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafurahia Mungu ametulinda, ametufikisha siku ya leo. Ushuhuda wangu ni hii. Msichana wangu alianguka akafunjika mkono. Babaka ananiambia tufikie kwenda hospitali, mi naona mtoto amefunjika mkono. Nikamwambia, nilikuwa church, nikamwambia usipeleke mtoto hospitali, wacha nikuje. Kufika kwa nyumba eti waligeuza mtoto mkono iligeuka ikaangalia side nyingine, wakageuza mkono. Nikamwambia mtoto aende hospitali saa hii ni usiku. Nikachukua living water, nikaspray mtoto mkono, nikamfunga prayer cloth kwa hiyo mkono, tukalala ikafika asubuhi. Nikampeleka hospitali na niliomba nikaambia Mungu mtoto wangu asikue amefunjika mkono ile ni mbaya. Kufika hospitali kuwapiga x-ray, nikapata mtoto wangu mkono imeklaki lakini mfupa haijaachana. Akafungiwa plasta, sasa alitolewa plasta, ako sawa, amepona. Nashukuru Mungu. Ushuhuda ingine, kijana wangu amekuwa akinisumbua sana. Alikuwa anasema hata nikikaa nyumbani naweza toka hapa niende nifanye mtihani hata nishinde wengine. Nashukuru Mungu, mtihani ilitoka Friday, he scored a P plain.
Wow.
Na ingine ya tatu, mamangu on 31st amekuwa mgonjwa, alitolewa kwa nyumba kama aongei. Kapelekwa hospitali akawekwa emergency. Akiwa emergency ndio wananipigia simu, wananiambia mamu ni mgonjwa. Nikasema wacha nipigie pastor simu. Kupigia pastor simu hakuchukua, but nikatuma message. Na nikaamini nikasema hebu hiyo simu mko nayo hapo, hebu mwekee hata kwa masikio. Nikaspray hiyo living water na nikiwa na kitambaa kwa mkono. Dakika kidogo napigiwa, mama ameamka amekaa. Nashukuru.
Sifa na utukufu zimletele Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na ushuhuda tatu. Moja ni ya msichana wangu mwenye alifanya form 4, ingine ni ya kazi na ingine ni ya ugonjwa. Last Sunday, kwanza niseme last year mkifunga mwaka mimi sikukuja church Kesa. Nilikuwa na uvimbe ingine hapa nikitoka kazi sikuwa nachelewa. Nikakuja Sunday nikaambia Pastor Dorcas akaniombea. Nisapona. Hiyo ni ushuhuda ya kwanza. Ushuhuda ingine ya pili ni ya kazi. Nikiwa kazi nikiuza kwa duka, watu hawaoni boss, wananiona mimi. Mpaka boss ananiuliza mbona sielewi ni nini inaendelea. Na mimi namwambia sioni, ananilipa na chilipa na mimi mwenyewe.
Ushuhuda ingine ya tatu, msichana wangu nilimuleta hapa, pasta ukamwombea, ukamwambia akienda form 4 akiwa na A akuja kuambie chenye utampaia. Akapata, lakini akakataa kukuja akiwa shule. Sasa vile alifanya mtihani ako na B. Asapita sasa.
Asafanya nini? Kwani unakasirika kwa nini? Asapita.
Nimeshukuru.
Pigia Yesu makofi mazuri. Songa hizi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Niko na ushuhuda mbili. Moja ni ya kazi, ingine ni ya kijana wangu mwenye amefanya form 4. Ya kwanza ni ya kazi. Hapo kazini kuko na manager alikuwa anashinda akinifuata akinifuata, anaongea anaenda transfer, akifika kwangu aongei. Saa hii pasta amepewa transfer, ameniacha.
Yeye ndiye ameenda.
Ameenda Westland.
Asante. Wewe umebaki hapo, wamekwambia utakuwa manager.
Ataniambia bado niombee. Ingine ya pili ni ya kijana wangu anasoma huko Kisii. Nilikuja hapa siku ya Prayers Day, nikatoka kazi nikakimbia hapa na vitu za kufanya mtihani, nikakupea ukazishika, nikamtolea sacrifice na nikampelekea, nikamwambia hata hizo kalamu ndiye atafanyia mtihani. Sasa pasta, kitu ilikuwa inamsumbua ni hesabu. Watoto wangu wote ni hesabu. Vile nilimtolea sacrifice alifungua mpaka wale wengine wako
Awasikange hata huko huko unasikianga hesabu.
nilikuwa nasikia. Sasa pasta, mtoto wangu amepata B+.
B+. Sifa kwa Yesu. University immediately.
Kwa majina ni Dolphin Kerubo.
Weka kwa mdomo haki mzuri.
Kwa majina ni Dolphin Kerubo, niko na ushuhuda. Last year nilikuwa nafanya kazi ya hoteli, ikawa mama ananiletea kelele. Venye ilifika 24th nikaenda kazi, kurudi nikapigiwa simu niende kazi town kwa supermarket kama soja. Kufika huko ikawa nikafanya 1 week to 3 days. Ikafika Thursday nikaanza kusikia ni kuna ganzi kwa miguu, nikaanza kuvimba. Kufanya hiyo Friday ikazidi kukuja jana, nikakuja nikachukua maji nikapuliza. Saa hii iko sawa, maumivu imepungua, lakini nina imani hiyo itawezekana kwa Mungu.
Imewezekana. God bless you. Songa hizi. Mpaka uko na thermos yako. Mlisema mtaacha vitu zenu nyuma.
Praise God. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Siku tulikuwa tunaombewa watoto wa kufanya exam, nilikujia nikasimamia anti yangu
Yaani siku tulikuwa tunaombea watoto wa kufanya mtihani, ulikuja ukasimamia anti yako.
na amepita.
Kwani anti yako na wewe ni nani mkubwa?
Anti yangu.
Anti yako ndio mkubwa. Alikuwa grade
9
na wewe uko form
3.
aje sasa? Eh? Anti yako ako grade 9 na yeye ndio mkubwa, naye ako form 2 aje? Eh? Alikuwa anarudi, oh, amepita. Anti yako amepita aje? So tuambie vile anti amepita.
Anaitwa Ichuni Girls na hizo shule zingine sizijui.
Ichuni Girls. Anti yako. So umeombea anti yako akapita mtihani. Sifa na utukufu.
But Bishop, nilikuwa nataka umuombee wamsomeshe kwa sababu wameanza hiyo kukataa kumpeleka shule.
Sifa. Ataenda kwa jina la Yesu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mimi niko hapa, niko mzima, nashukuru Mungu. Niko na ushuhuda, nilikuja hapa ni kama hata sijamaliza miezi 3 kabla ya nikuje hapa, lakini ushuhuda ya kwanza
Tutoe sauti wale wa nyuma wanataka kusikia. Ndio ongeza sauti.
nilikuja hapa mtoto akiwa anaara, nikaambia pasta hakumuguza, lakini alisema nitaombea mtoto atapona. Hiyo siku yake, kesho yake alienda choo mzuri. Ile ushuhuda ya pili, nilihama mahali nilikuwa naishi, nikakuja huku Njenga. Lakini kwa hizi nyumba zenye zilikuwa zinajengwa juzi tu mahali. Sasa Vitu zenye nilikuwa nazo nilichukua nyumba moja, ile ingine nikaweka hizo vitu zenye nilikuwa nazo juu zilikuwa mingi, asingetoshea kwa ile nyumba moja, na ile nyumba ilikuwa nyumba ya mbele. Sasa venye nilichukua hizo vitu zenye asingetoshea hii nyumba ya mbele, nilikuwa pastor akasema watu watafungua kazi, watu watafungua kazi. Nikasema Mungu wangu sinikuwe mmoja wao. Nilikuwa nikifungua kazi nafunga, nikifungua kazi nafunga. Sasa tangu hiyo siku 24th pastor venye alikuwa anahubiri anatabiria, mimi nilikuwa naamini tu. Hiyo siku kesho yake hata sikuwa nimelipa hiyo nyumba ya pili, nilikuwa nimelipa nyumba moja. Nilikuwa nakaa tu, landlord akikuja nashindwa nitamwambia aje. Yeye akikuja ananisalimia anapita. Nashindwa sasa nitamwambia aje kwa hii nyumba ya pili. Sina maono ya kufungua hii nyumba ya kwanza, sina pesa, sasa nashindwa nitamwambia aje. Lakini Mungu alimushika, hata hakuwa ananiuliza mambo ya hiyo nyumba ingine. Sasa nikaambia mzee, hii nyumba nataka tufungue kazi na hii ingine yenye iko na vitu, tutoe hizi vitu za zenye tunaishi nazo turudishe huku kwa hii nyumba ingine. Hakunipinga, akaniambia ni sawa. Yenye tuliweka, tulitoa hizo vitu, nikamwambia landlord akakuja akapata tumetoa hizo vitu tena tumehamisha hizo vitu za mbele tukapeleka za nyuma. Hakuongea. Mimi nikashindwa mbona aniitishe hata pesa. Nikasema wacha ninyamaze nijue kwani ni Mungu anasema ama ni mimi ama ni landlord. Akanyamaza kabisa, akaniambia we jitayarishe tu. Ile siku unataka kufungua ndio utanilipa hiyo pesa. Mimi nikakaa kidogo nikafungua tarehe ngapi? Venye nilikuja hapa 24, si 24, 31st. Ndio nikakuja nikaenda sasa nikaanza kuona ile maono ya kufungua nini? Ya kufungua kazi. Si nikakuja nikafungua. Landlord ndiye akakuja, hata nikafanya kumpigia simu nikamwambia niko na pesa ya hii nyumba ingine, fanya kukujia nisikule hii pesa yako. Sasa ndiye akakuja akaniambia na kwani umefungua? Nimefungua, ni sawa. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa nimefungua, lakini sasa ile iko nataka maombi niendelee, nisiwe nafunga funga venye nilikuwa nafunga funga mbeleni.
Hautafunga kwa jina la Yesu Kristo, hautafunga.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Scholastica Nafula. Mbele yenu ni kurudisha shukurani zaidi na zaidi, kwanza kwa pasta. Pasta, mimi nasema ni asanti, umetuombea wa grade form 4. Msichana wangu amepata B minus, pasta, na yani nimefurahia sana. Nasema ni asante.
Sifa kwa Yesu Kristo. B minor.
Praise the Lord.
Mnasikia aje wale wa nyuma? Hata kama mpigi makofi, tuko na B minor hapa
Praise the Lord. Praise the Lord once more. Kwa majina ni Catherine. Nikiingia hapa mwezi wa 11 nilikuwa nasikia vibaya, mgongo inaniuma, lakini saa hii nasikia nimepata nafuu, niko sawa. Shuhuda wa pili, mzee wangu alikuwa na kunywa pombe sana, lakini saa hii amepunguza. Bwana asifiwe.
Sifa zimrejee Bwana Yesu. Piga Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ushuhuda yangu nilikuja hapa ilikuwa Jumatano. Nilikuwa nimeketi pale naumwa mgongo sana, hata sikuongea na pasta. Pasta akasema yeyote yenye amekujia hapa leo atapona. Chochote umekujia hapa leo utapata. Na mimi nikaamini. Nilikuwa sikuwa nimesimama hivi vile nimetoka hivi nimefika. Nikatafuta kiti nikakaa. Lakini saa hii nimesimama. Saa hii nasimama pastor.
Sasa unasimama.
Hata kama uchungu imebaki hapa.
Hapo ndio imebaki. Hiyo tena ishe leo.
Shuhuda ya pili. Kuna kijana nilikuja hapa ilikuwa mwezi wa 8, alikuwa anaenda kufanya form 4. Alikuwa msumbufu sana. Lakini ukaniambia chukua kitambaa na maji upelekee mtoto arudi shule akasome akapite. Na nikachukua nikampea akaenda nayo shule. Sasa amefanya mtihani alipata B+.
Ule sumbua. Ule sumbua. Ule sumbua. Yule sumbua ndiye amepata B+.
Nashukuru sana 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 Mungu. Sijui niseme nini.
Mungu akubariki Hiyo lazima nikae hapa nisikie.
I'm good.
Yeah.
Praise God everyone.
Amen.
My names are James Mtinda. Mimi kutoka nikiwa mdogo sijaiona babangu. Babangu tulionana 2024, 2022 sorry. Saa hii venye tulionana 2022 tukakuja tukakosana, tulikaa one week tukakosana. Vile tulikosana jana, amepigia mamangu simu akamwambia tuongee, anataka tuongee maneno muhimu sana mimi na yeye kama mtoto. That's all.
Unasikia aje sasa unarudi kwa baba?
Na furaha sana.
Ah, rudi kwa baba, baba. Hiyo furaha sasa. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Hata ule hajaiona mzee wake, mzee wake anakuja waonane. Hata ule hajaiona baba yake, baba yake atakuja waonane. Inakuanga furaha sana wakati unaenda kumeet na baba yako mzazi baada ya muda mrefu. Once more, piga Yesu makofi mazuri kwa yale ametenda. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu.